Yaani Yanga kwenda robo finali ni ngumu.
Ni kama tajiri kupenya kwenye tundu la sindano ilivyoandikwa.
Yaani ni kama haiwezekani. Kiimani anaweza. Yaani hicho kitu tunazungumzia, tunazungumzia kiimani. Tunazungumzia sisi uasilia. Ujue imani ni kuamini. Unaweza ukatumia maombi, unaweza ukafanya nini. Kwa nini mimi nakwambia Yanga ni ngumu kutoboa kwenye likundi? Humu ndani nilihesabu mimi. Kuna timu tatu zenye project ya ubingwa wa Afrika. Young Africa ndio timu pekee ambayo ipo katika hii group, sio project ya ubingwa. Ni project ya kufika robo finali, kufika tu nusu finali. Lakini bajeti za Al Hilal, MC Alger, TP Mazembe, hizi ni bajeti ambazo wao wanawekeza kutoa ubingwa, sio kuwekeza kutaka kushiriki michuano ya klabu bingwa. Navyozungumzia kushiriki ni kama hizi klabu zetu za Afrika Mashariki. Ni klabu ambazo zinaenda klabu bingwa kwa kushiriki, kwamba zinafurahia kufika stage, yani ni kama zinajinoa kisu kwamba bado hatuna makali ya kufika ya kutoa bingwa, ingawa yanawezekana inaweza ukatokea ukatoa ubingwa. Sasa kwa nini nazungumza hivyo? Mazingira yamekuwa magumu kwa sababu gani? Ili upenye katika grupu kama ile yenye timu tatu ambazo zina project ya ubingwa, lazima udhiathiri zenyewe kwanza. Zisi zina project, wewe project yako ni kushiriki. Sasa dhiathiri. Sasa hizi klabu zimemwathiri Yanga. Yaani Al Hilal ilibidi adondoshe pointi kwa Yanga ili zile project zake zile zianze kuathirika mapema ili upate chance ya kukaa nafasi ya pili ama kukaa katika nafasi ya kwanza. Sasa yeye mwenyewe ameathirika nyumbani. Kuna watu wanakumbushia kwamba Simba amesha kupoteza mechi mbili, lakini kumbuka watu wanasahau kwamba Simba alishinda JS Saoura kabla ya kupoteza mechi mbili. Alimpiga hapa JS Saoura, akasafiri kwenda Kongo akapigwa goli 5 na AS Vita, akasafiri kwenda Misri akapigwa tena goli 5 na Hairi pale. Alipopigwa goli 5 alikuwa tayari na pointi 3 kibindoni. Kwa hiyo anarudi nyumbani akampiga Al Hilal. Anakuja kucheza na AS Vita hapa mwishoni tena anampiga mabao 2-1. Tayari alikuwa na pointi 3. So Yanga anaenda katika michezo miwili ambayo tunazungumza na timu tatu za ubingwa zenye project ya ubingwa, yeye hana pointi, tayari hizi timu zimekamata pointi. Kwa hiyo ni jambo gumu. Kwa sababu gani? Wanapoanza kubinuka huku yanaanza kuchezwa matokeo ya kuyaumba. Yaani sasa hivi Al Hilal anatengeneza kwamba sasa hivi anaenda kutafuta alama moja sehemu fulani, sasa hivi anaenda kutafuta alama moja sehemu fulani. Tayari TP Mazembe ana alama moja. Na Yanga anaenda wapi? Anaenda ugenini. Sio mechi inayofuata? Ugenini. Kwa maana yake kule TP Mazembe anahakikisha moja kwa moja atafuta alama 3. Na TP Mazembe kwenye quality ya uchezaji kwa sasa hivi, TP Mazembe yuko juu dhidi ya Yanga. Hiyo iko wazi kwamba Young Africans sasa hivi ina mafungu mafungu. Yaani sisi ili tu Yanga iwe bora dhidi ya TP Mazembe au kwenye michezo inayokuja, iunganishe haya mafungu mafungu ambayo walikuwa nao. Mafungu mafungu inamaanisha nini? Wana kocha mpya Young Africans. Wana tatizo la fitness Young Africans. Wana tatizo la kuruhusu mabao Young Africans. Wana tatizo la kushindwa kufunga mabao. Sasa haya mafungu yote haya yana tiba, kila fungu lina tiba zake. Sasa mwalimu ni huyu, timu ni hii moja. Haya mafungu mafungu kwa siku chache huwezi kuyafunga kuhakikisha eti yanakamilika. So labda ndio tuongee vitu vya imani kupenya kwenye tundu la sindano, ngamia, ile kamba ya meli ile inayotuhamisha kule meli isimame ipenye kwa ngamia. Ndio hivyo vitu ambavyo vinaweza vikawezekana kwa muda mchache kwenye michuano kama klabu bingwa, hiyo ni ngumu. Ndio maana wewe mwanzo ulisema hivi, tulibishana, lakini una hoja ya kusema Yanga iliriski kwa sababu gani? Timu tayari ishaonekana kuwa na matatizo fulani. Alafu kaongeza tena tatizo lingine, ndio maana yake ni kulisi. Ndio maana mimi nimeondokana na huko, namzungumzia mwalimu ambaye yupo ndani ya kikosi.
Alikuwa ambaye yuko sasa hivi kwenye kikosi.
Yeah.
TV3. TV3. Game on.